Ameuma sehemu zake za siri mpaka zimeanguka chini. Mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na uzi ya kushona viatu.
Rudia tena.
Mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na uzi ya kushona viatu. Naambia huyo mama mwenye alifanya hiyo kitendo asijaribu kurudia tena.
Yeye ni mama Malkia.
Panataka machezo kama hiyo mara ingine.
Dada alikuwa anapikana na kaka yake. Vile niende kukataza hiyo vita, ndio huyo dada akaniuma hii.
Unamaanisha nini?
Akaniuma kunyuma. Nilijaribu kujitetea lakini sikupata ile naweza jitetea. Vile waliachana na gaga yake, alikuja tu kwangu na akaniangukia. Sasa mimi nishtukia tu nyuma, niko chini, nyuma imekuliwa. Baada ya hapo nilienda nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu nikatoa longi. Kile chenye niliona hapa iliniudhi.
Na bado ngoja.
Nikasema ya kwamba wache mimi mwenyewe punde ifungie mkia yake. Nikafanya nini? Nikaanza kuchishona kurudisha hiyo mali ndani.
Mimi naitwa Daniel Njagi.
Rudia tena.
Okay. Baba akanipa nchina Jemedari Musa. Mimi sichukui mabimbi ya watu na kuwafungia.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Kwa sababu kila mtu ana haki yake.
Continue.
Bibi yangu pia yuko hapo lakini huyo sina neno. Alienda pale, aliambiwa Mungu amesema kwamba mimi si bwanake. Atulie pale agoje bwanake atakuja.
Huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku.
Rudia tena.
Huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku.
Jesus. Situmikie miungu na mtumikia Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Hiyo ni uongo.
Aliyetupa uhai.
Tunakuonea 18.
Na mimi nahubiri ukweli.
Hakuna.
Na dini ile baba amenipa nitawaambia inaitwa Emmanuel ya Bwana.
Haya ya salale.
Rais alituahidi machapati na tunaona ndo hizi hapa chini.
Hakuna.
Sasa zile zimemwagika chini, siwaachie tu wananchi wazoe tafadhali.
Jameni tafadhali.
Hiyo ni ukumbafu. Hiyo wachana na hiyo kabisa.
Na watu Nairobi wamepelekewa ngano, wanaunda chapati, wameletewa mashine. Wanaunda chapati, wameletewa mashine.
Hakuna.
Lakini sisi tunashukuru Mungu kutuletea ngano imefika, lakini shida ni moja, hatuna frying pan na mafuta ya kupikia. Mheshimiwa President, tunaomba mafuta
Haya ya salale.
Ili tukaweza kupika, kwa sababu maji iko tu hapa chini, Kipkaren River iko hapa chini. Sasa polisi nao wametuzuia, hatuwezi chukua chapati yetu.
That is not acceptable.
Maana hatuna mashine.
Kuja kulitafuta ngano na wamenikatasha nishote na maaskari na imemwagika yenyewe, imepata accident. Sasa si watoto watakula nini? Na sina chakula hata.
Tumefurahia kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto, chapati milioni 1 zimekuja upande wetu. Vile alisema, tumesema tutamrudisha 2027 kwa sababu chapati zimekuwa kwa wingi.
Tunasikia mambo yote inalipuka. Nikasikiaje? Kuna bomu iko mahali fulani. Nikafuata hiyo gari hivyo. Kufuata hiyo gari hivi. Mimi nikakuja hapa hivi. By the way, mimi niliona hiyo bomb ama hiyo kitu imelipuka hivi, mimi sijui ni nini. Ilikuwa imekaa aje? Imehanga aje? Imehanga hivi.
Can you repeat it?
Toa hiyo cassette iko hapo kwa hiyo gari. Toa nani ya cheze hiyo cassette.
Ilikuwa imekaa aje? Imehanga aje?
Imani hivi.
Hakuna.
Lakini hapa hivi kuna wai iko close. Umenielewa?
Huyu ni mjinga.
Hata mshtuko by the way hata mimi kukojoa.
Sikia ati ng'ombe imekunywa busaa. Na ni wakati nilikuwa nauliza wakaniambia hapana, hapo tulikuwa tunataka sherehe tu, na kwa kimila yetu mpaka watu tunatengeneza kasherehe kidogo busaa, watu wakuja wakishangilia.
Will you keep quiet?
Na sasa wakati watu wanasema hapana, ng'ombe sasa imekunywa busaa. Sasa bado tujaribu kuiangusha tuone. Bado tulijaribu kuangusha hii ng'ombe, lakini haikuwa na nguvu. Nashangaa sana kwani siku hizi hata ng'ombe, nastuka ng'ombe ikunywa busaa kumbe inaisha nguvu hivi.
Kila kitu ilikuwa imesimama, no digestion, no nothing.
Na alipoipata pombe hiyo aina ya busaa, hakuchelewa pale alipozibugia lita 40 za pombe hiyo ya kienyeji.
Kuja kukagua ng'ombe, nikaipata iko unconscious, hakuna kuamka, iko na bloat, digestion imefail, kila kitu imefail.
Tuko mbaya.
Imekuwa na paralysis ya miguu,
Oh, Elisha Bwela.
the four limbs, na ikawa hali ya dharura kuishughulikia kama an emergency case. Hiyo busaa I suspected iko na content ya alcohol ndani, iko na content ya alcohol ndani. Good luck. Mahali ng'ombe ilikuwa na hali yake ilikuwa mbaya sana. Unfortunately, as I'm talking, ng'ombe imeanza kula, fahamu imerudi.
Athari zake zilikuwa kuishiwa nguvu tangu alipoibugia pombe hiyo siku 4 zilizopita.
Ameuma sehemu zake za siri mpaka zimeanguka chini.
Sema kimeumana.
Mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na uzi ya kushona viatu.
Rudia tena.
Mwenyewe ameokota, amerutisha na ameshona na uzi ya kushona viatu. Naambia huyo mama mwenye alifanya hiyo kitendo asijaribu kurudia tena.
Yeye ni Mama Malkia.
Pana taka machezo kama hiyo mara ingine.
Dada alikuwa anapigana na kaka yake. Niende kukataza hiyo vita, ndio huyo dada akaniuma hii.
Unamaanisha nini?
Akaniuma kunyuma. Nilijaribu kujitetea, lakini sikupata ile naweza jitetea. Vile waliachana na gaga yake, alikuja tu kwangu na akaniangukia. Sasa mimi nilishtukia tu nyuma, niko chini, nyuma imekuliwa. Baada ya hapo, nilienda nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu, nikatoa longi. Kila chenye niliona hapa iliniudhi.
Na bado ngoja.
Nikasema ya kwamba wache mimi mwenyewe punde ifunge mkia yake. Nikafanya nini? Nikaanza kushona kurudisha hiyo mali ndani.